Maisha yetu vitu ambavyo vinapaswa tuzipate kwa urahisi. Amen. Sasa tunajua sahihi ya kwamba kabla umeombea jambo fulani na haijatimia, usiwe na wasiwasi. Kuna kipindi Mungu anaondoka katika hiyo hali ya kunyamaza. Sasa leo nataka tujue ni jinsi gani Mungu anapotoka kwa ile hali ya kunyamaza anaongea. Amen. Amen. Now, wakati Mungu anaongea, anaongea na nani? Na anasema nini? Na ni kwa nini anaongea? Bwana Yesu asifiwe. Understanding when God does speak. Kwa wale ambao kunaandika, hiyo ndio maana sasa. Understanding when God does speak. Yaani kuelewa wakati Mungu sasa anaongea. Now, wakati Mungu anaongea, Mungu ako na utaratibu. Yeye ni Mungu wa utaratibu. Unajua wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu huu, siku ya kwanza Mungu alitengeneza utaratibu ya kufanya vitu vyake. Utaratibu wa kwanza alijua nitaumba hii na hii. Siku ya pili, utaratibu wa pili itakuwa hii na hii. Siku ya tatu, utaratibu wa tatu, hivyo hivyo mpaka siku ya saba akasema itakuwa ni siku yangu ya kupumzika. Sasa wakati Mungu anapofanya vitu vyake, anakuwa Mungu mwenye utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Now, I have a question for you. What do we understand by the term when God does speak? Wakati nasema wakati Mungu anapoongea, unaelewa nini? Ama unapata picha gani wakati Mungu anaongea? Amen. Now, kuna vitu ambavyo nataka tuongelee. Kuna baadhi za vitu ambavyo nataka tujue kwanza ya kwamba wakati Mungu anaongea anapitia nini, anaongea kupitia nini, na ni kwa nini anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now, jambo la kwanza, God uses which form when speaking. Wakati Mungu anaongea anatumia vifaa gani? Ama anaongea kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi vitu, la kwanza, the Bible. Mungu anaweza kutuongelesha kupitia neno lake ambayo ni Biblia. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 inasema, all scriptures they are the breath of God and they are useful for teaching, for correction and for reproving and also for warning. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila maandiko ni pumzi kutoka kwa Mungu na yanapaswa kutumika kwa kufundisha, kwa kukanya, kwa kuonya na kwa kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. So mara nyingi unaweza kuwa unasoma Biblia ukapata ya kwamba kuna maandiko imekugusa ama kuna maandiko yamekuongelea, yani yamesemezana na wewe, alafu pale utajikumbuka usema wow, kumbe ninafanyanga hivi na sipaswi kufanya hivi. Tayari Mungu ashaongea. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi Mombasa na nilikosana na meneja wangu siku moja hapo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na nikaona ya kwamba hapo anataka kunipea nafasi, na nilikuwa na kanisa na stahili Jumapili niwe na mimi pia naalisha kondoo wa Mungu. Sasa kuna kipindi aliniambia, bwana wewe itabidi uingie kazi Jumapili. Nikaona hapana, hiyo haitawezekana. Lakini nilikasirika sana, nikasema hapana, kama ni hiyo kazi wacha ikae. Lakini kuna siku nikasoma Biblia wakati nilikuwa na hasira sana, na nilipokuwa nikisoma Biblia nikasoma Ecclesiastes,
Mhubiri.
nafikiria ni chapter 4, ukiendelea mbele nasema Mungu alinipea onyo akaniambia kwamba just respect your leaders. Amen. Na do not leave your position. Ai, niliposoma Ile maandiko nikasema, wow, imeniambia kwamba let me just respect my leader and also not to quit from my position. Nikasema, wow God, you have spoken. Sikukuwa nimejua hayo maandiko, lakini sasa God, you have spoken with me. Ukaniambia nimheshimu na nifanye nini? Nisiache nafasi yangu. Kesho yake nikavaa nguo zangu za kazi nikaenda kazini. Kwa sababu gani? Mungu aliniongelesha kupitia Biblia. Sikungojea nabii akuje anitolee unabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia maandiko. Number 2, when does God speak? Mungu anaongea, anatumia mbinu gani kwa kuongea? He can use parables. Ukisoma Zaburi 78 kuanzia mstari wa kwanza hadi 2, Biblia inasema ya kwamba and I will utter in parables the things of the old, ya kwamba na nitaongea kupitia mafumbo kwa vitu vya kale.
Bure. Vitu vya kale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingine Mungu anaweza kutumia mafumbo kuongea na wewe. Sasa tu ni wewe uwe in the position where you can understand the parables of God. So wakati mwingine Mungu anaweza tumia mafumbo. Kwa mfano, last Wednesday kuna kitu Mungu alinionyesha ilikuwa usiku. Kwanza akaniletea kuhusu yule kijana wangu first born. Nikaona mambo mengine nikasema okay. Ya pili akaniambia kitu kingine, hiyo ni yangu na yeye. Bwana asifiwe. Na nikasema, nikakaa chini nikachunguza vizuri sana, nikapata Mungu anatumia mafumbo. So nikapata kuelewa, nikajua kile ambacho Mungu alikuwa ananiambia, na hiyo imebaki yangu na yeye. Sasa wapendwa, Mungu anaweza akatumia mafumbo. Sasa ni wewe ukuwe mtu ambaye unaweza ukaelewa mafumbo. Namba ya pili, he can use dreams and visions. Mungu anaweza akaongea na wewe kupitia ndoto. I thank God for this church. Niliona mahali pale imeandikwa Thursday kuanzia saa 9 dreams. Kile ambacho umeota, usiote ya kwamba ati ulienda kukula sherehe, hiyo ni yako. Kuna zingine ambazo ukileta kwa mtumishi wa Mungu atakuambia maana yake. Amen. Sasa through dreams Mungu anaweza kukuongelesha kupitia ndoto. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Samueli nafikiria wa kwanza 3, Mungu alikuja usiku wakati Samueli analala. Amen. Lakini alikuwa anasikia sauti, lakini hakuwa anaweza kuona. So tuko na dreams, tuko na vision, tuko na Urim. Urim inamaanisha kwamba ni ile hali ya kughafilika. Unaweza kuwa uko hapa hivi kwa kanisa na tukaghafilika, ukaingia kiroho, kimwili uko sawa, tunakuona kwa kiti, lakini in Urim umepelekwa mahali kiroho, unaweza ukaona kitu. God can speak with you through that Urim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bado najaribu tu kukuonyesha vitu ambavyo Mungu anatumia wakati anapoongea. Ingine, he can speak by himself. Wakati mwingine, but it is rare. Hiyo sitaki kuingilia hiyo, it is rare. Mungu anaweza kuongea direct, but it is rare. Hiyo ya direct tu ni ile ilionekana wakati Yesu alikuwa anabatizwa, alafu sauti ikatoka mbinguni, but it is rare. Hiyo sitaguza sana, hiyo ni deep. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Now last one, he can speak by physical signs. Wakati mwingine Mungu anaweza akatumia mwili kuongea. Kwa mfano, umeamuka wewe ni mzima kabisa, lakini all of a sudden unasikia mwili umeanza ni kama kichwa inakuuma. No. God, Mungu anakuambia kwamba there is somebody next to you, hata kama umjui ni mgonjwa, hebu muombee. So wewe anza tu kuomba ukasema, Mungu, kama kuna mtu ni mgonjwa ambaye simjui, Mungu mponye. Baada ya 5 minutes hiyo ugonjwa itatoweka. Physical sign God speaks. Na si, kwa sababu tujakomaa tukajua jinsi ambavyo Mungu anaongea, mtu anasikia tu kichwa, Anyango chukua enda leta Panadol. Hiyo ugonjwa sio yako. Amen. Mungu anaongea kupitia mwili wako, physical sign. Amen. Kuna kipindi siku moja tu nimeamka nikapata mguu yangu inaniuma zaidi. Na sasa nashindwa hii nini? Nikakumbuka At times God speaks through signs. The cancer. Father, in the mighty name of Jesus, I pray for that person who is very sick right now. And I pray for his healing in Jesus' name. Dakika kidogo nimeanza kupotea kigonji. Ilikuwa imeenda. Haikuwa yangu. God can speak through you physically, so it is upon you to grow up and mature and know how God talks. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now, hii kupitia hizo vitu. Ingine, God can speak through a prophet or a believer who understands when God speaks. Hata wewe Mungu anaweza akakuongelesha kama umekuwa kwa ile hali ya kukomaa na kujua jinsi Mungu anavyoongea, anaweza kukuongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu pia anaweza kuongea kupitia mtumishi wake. Mungu anaongea. Sasa ni wewe na mimi tukue kwa ile hali ya kukomaa na tujue jinsi ambavyo Mungu anavyoongea. Amen.
Amen.
Sasa kama umeandika hizo vitu ni sawa, tena ni good. Sasa wacha tuingie sasa kwa mada. Now understanding when God speaks. Sasa tuweze kuelewa ni wakati gani Mungu anaongea. Mungu ana wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anaweza kaongea wakati wowote. Akipenda anaweza ongea saa hii, akipenda anaweza ongea usiku, akipenda anaweza ongea kama mvua inanyesha. Sasa yeye ni Mungu wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe tu ukuwe makini ya kwamba ukuwe spiritually connected where you can listen and understand God. Do you know why? Tunasemanga Mungu aongei. Wapendwa, Mungu anaongea. Na ni kwa sababu tumekosa kuelewa ya kwamba kuna wakati Mungu anaongea, kuna venye unastahili wewe ukue. Amen. Ndio uweze ukasikie sauti ya Mungu. Lakini saa hii utakuta Mungu anaongea na ndio nimeweka earphone kwa njia. Nasikia bunga, kwani unasikia raha ama hizi vitu ya hizi nyimbo za mikono siku hizi vijana, eh? Lakini Mungu anataka kukupea ujumbe peleke mahali, but kwa sababu you are not in the connection with God, eh? You are connecting your mind with the things of the world, you will not hear the sound of God. At times unaweza sema, God, I want to give you 1 hour. If you have a message, speak to me. And then you enter into spiritual realm. Unaingia kwa ile hali ya kiroho, kwa sababu unaambia Mungu, nataka kukupea 1 hour ya kwamba kama uko na jambo fulani God, then connect with me. Alafu unaingia katika ile hali ya kiroho. If God has a message for you, God will give you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Now, nimekuonyesha wakati Mungu anaongea na wakati jinsi ambavyo Mungu anaongea. God uses which form when speaking. Those are the forms that God uses. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now, why does God speak? Hapo sasa tunataka tusome maandiko leo. Amen. Why does God speak? Na ni kwa nini Mungu aongee? Unajua mimi na wewe tunaweza ongea tu, tuanze tu, ulikula nini? Nilikula mena, ukashiba, baadaye nikatapika, mnaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aropokwi kama sisi. Sisi tunaweza tukaropokwa, tunasema chochote ambacho kimekuja, lakini Mungu anakuanga na specific thing while speaking. Wakati Mungu anaongea, kwa nini Mungu aongee? Kama unaandika, number 1, he speaks when he wants to pass judgment. Tutasoma kitabu cha Amosi 2. Mwenye kuna Biblia fungua tu. Leo nataka tusome scriptures. Amos 2. Amosi iko kwa Old Testament, Agano la Kale. Tujue ya kwamba jinsi gani, kwa nini wakati Mungu anaongea, kwa nini Mungu aongee? Mungu aropoki kama sisi. Amen. Amosi 2 kuanzia mstari wa 4, kuanzia tu kwanza mpaka 4. Imeenda mpaka 16. Kama unaandika, utaandika tu mpaka 16, utajua what was happening. Na Biblia inasema hivi, haya ndiyo asemayo Bwana. Sikiza hapo sasa, ni Mungu ndio anaongea. Amen.
Sasa Mungu anaongea kupitia Amosi. Sasa Amosi anaandika, anasema, haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Moabu, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu aliichoma moto mifupa ya mfalme wa Edomu hata ikawa chokaa. Sasa hapa Mungu anaongea kwa ajili ya kuleta ghadhabu. God speaks to bring judgment on, amen, on Moab. Sasa kwa sababu Mungu aliongea na Amosi, akaambia Amosi ya kwamba Amosi, andika na useme ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu ninaenda kuhukumu nani? Moabu, kwa ajili ya kuchoma mfalme mpaka kageuka chokaa. Sasa kuna kipindi Mungu anaweza ongea anapopeleka hukumu mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haropokwi, na wakati Mungu anaongea, anaongea na sababu. Sasa tunaona ya kwamba kuna judgment, kuna hukumu Mungu anapeleka mahali ilibidi aongee. Sasa kuna wakati Mungu anaongea wakati anapotaka kupeleka nini? Ghadhabu mahali, he will speak. Because the Bible says God does not do anything without confirming with his prophets. Mungu hawezi akafanya kitu bila kujulisha ama kuambia manabii wake. Ndiposa Mungu akaona ya kwamba hii Moabu amefanya makosa na napeleka hukumu kwake. Sasa kabla hajapeleka, akaenda kwa nabii ambaye ni Amosi. Kipindi hicho anaambia Amosi, Amosi, hii mimi nasema hivi, hii Moabu kwa sababu alichoma mfalme wa Edomu akageuka chokaa, ninapeleka hukumu. So hiyo inafaa ikuambia kwamba before God to speak on, kile ambacho kinafanya Mungu aongee kama anataka kupeleka hukumu. Hata hapa kanisani si Mungu anataka hukumu. Hujasikia mwingine anasema nilionyeshwa mama nani, usipofanya hivi na hivi hii itafanyika. Si iko hiyo ni hukumu. Mungu amepeana ujumbe, na kuna mahali pengine ukiongea hivyo hutarudi kwa hiyo kanisa tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Kuna makanisa tu ukisema tu hivyo, mwambia tuko sasa kuanzia leo. Hebu rudi nyuma, ongea baadaye. Amen.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba hakuna mamlaka ambayo inaweza kufunga kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiamua kuongea, anaongea mpaka na mnyama.
Kweli.
Uliza Balaam na Balak. Amen.
Amen.
Punda si aliongea?
Kweli.
Wakati punda anaona malaika amesimama na Balaam anachapa punda, wewe enda, na punda anakataa. Ameona malaika, anamtandika, nenda, punda amekataa. Lakini sasa Mungu akafungua midomo ya punda. Punda akamuuliza, wewe bwana we, kila wakati unakuwa unanipandanga na kusumbuanga? Ati hapana. Na kwa nini leo unanichapa hivi? Can you imagine punda yako inakuuliza, mbona leo unanichapa hivi? Ama tusome tujue, iko kwa Biblia. Punda ilimuuliza maswali. Amen.
Amen.
Si kila siku unanipandanga? Ndio, ninakupanda. Nimewahi kukusumbua? Hapana. Na mbona leo unanichapa hivi? Na ndio sasa Mungu akafungua macho yake akaona malaika. Akasema, na malaika akamwambia kwamba ungedhubutu tu ulazimishe hii punda inifikie, ningewamaliza.
Kucha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa ukikataa Mungu asikuongeleshe, kuna punda imefungwa yenye pastor alisema kuna fungo itafunguliwa ikuje tuletea ujumbe. Haleluya kanisa, na mikia yake anakuwa haleluya kanisa.
Amen.
Mungu anasema kama mtafunga shauri yenu atamua hii mabati, anaondoka na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati Mungu anapoongea, anaongea akiwa na neno, anaongea akiwa na sababu. Alafu kabla hajaongea anaangalia yule ambaye ako na ile heavenly understanding, yule ambaye anaelewa sauti ya Mungu, kwa sababu hata shetani ako na sauti kama ya Mungu. Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Malaika wa kuzimu anajifanya kama malaika wa Mungu. Sasa si tu sauti yote, wakati mwingine umepigwa kofi kwa ndoto, alafu unakuja sasa niliona Mungu aliniongelesha, kumbe ilikuwa umepigwa kofi na ukasikia sauti ya kuzimu. Amen.
Amen.
So you must be in the position where you can distinguish between the voice of God and the voice of darkness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that's why ninasema ya kwamba we as Christians, we must reach in a level where we can understand God, because God is big. And when God is big, you cannot know him all. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, if you can understand the voice of God and you do it as per the direction of God, you might become a God's mouthpiece. Who is a God's mouthpiece? The prophet. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Utasoma Hosea 9:1-3. Hosea pia alikuwa amepewa ujumbe apeleke mahali. Hosea 9:1 hadi 3. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo nataka tu niwafundishe polepole ili ya kwamba muweze mkapate mkaifanyie kazi.
Ombi
Mkaifanyia kazi, utakuwa Mkristo ambaye unajielewa. Amen. Unajielewa kabisa kabisa kabisa. Amen. Hosea, ukipata usome Hosea 9:1-3. Hosea 9:1 hadi 3.
9
Biblia inasema hivi: Usifurahi Israeli kwa sababu ya furaha kama hao mataifa, kwa kuwa umezini juu ya Mungu wako. Umependa ujira katika kila sakafu ya nafaka. 2 nasema sakafu na shinikizo hazitawalisha, na divai mpya itapungukia. 3. Hawatakaa katika nchi ya Bwana, lakini Efraimu atarudi Misri, nao watakula chakula kinajisi katika Ashuru.
Misri cha Isiria.
4 ya mwisho, hawatawamiminia Bwana divai, wala hazitampendeza sadaka zao. Mkate wao utakuwa kama chakula cha matanga kwao. Wote watakao kila watatiwa unajisi, kwa maana mkate wao utakuwa kwa shauku zao, hautaingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ujumbe wa Mungu kwa Israeli kupitia Hosea. Nimesema Mungu anaongea kupitia manabii. Sasa tumeona manabii wawili, Mungu anawapelekea ujumbe na wanaongea na Israeli. Amen.
Amen.
Amen. Umeona hayo? Sasa hata wewe leo hii Mungu anaweza kukufanya uwe nabii kwa ajili ya ujumbe. Kuna mtu mmoja Mungu anaweza mpatia ile burden ya ujumbe tu ya hii kanisa. Mungu anachagua tu mtu mmoja anamweka ya kwamba huyu kuanzia leo nikitaka kitu namwambia, na usikuje tu na mamlaka tu. Hiyo siku hizi mimi ananiongelesha. Amen.
Amen.
Unakuwa na hekima. Unaenda kwa baba. Mimi sasa nikionyeshwa kitu hapa nasema, Bwana asifiwe. Hebu simameni, nimeona kitu. Hapana. Kwanza nitaenda pole pole kwa ofisi ya baba ABC. Ukiniruhusu sawa. Ama mpatie yeye mwenyewe ataleta. Ama yeye mwenyewe atakwambia dada Cyprian, haya njoo uko na ujumbe wako lete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukipewa hiyo nafasi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tunaanza kusema pande huu sasa ni tunaenda kuanza Jesus is moving with great earthquake international ministry upande ule. Amen.
Amen.
Sasa ambapo kwa mtu ambaye unakuwa na hekima. So wapendwa, Mungu aongee tu hivi hivi. Mungu anaongea kupitia watumishi wake. He speaks when he wants to pass a message. Ukisoma Ezekiel 2:1 hadi 10, hiyo tutasoma, utaandika tu. Amen. Ni mengi. Number 3, God speaks when he wants to bring restoration. Wakati Mungu anataka kuleta urejesho, ataongea. Amen.
Amen.
Hautasikia tu, nimerejeshwa. Mungu anapotaka kuleta urejesho kwa maisha yako, Mungu mwenyewe ataongea, atakwambia kwamba dada Faith, jiandae, Ninaleta restoration kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Vitu vya Mungu haikuji na miujiza hivyo. Vitu vya Mungu vinakuwa na mipangilio. So wakati God want to bring restoration in your life, there is a plan that God had planned for you. Amen.
Amen.
Now what God does is when he wants to bring restoration, then he sends a message. Ah, piga Yesu makofi.
Amen.
Hai. Amen.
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 Wakati Mungu anataka kwa mfano, si pastor anasemanga hapa, aliambiwa Mungu atakuwa analeta watu. Amen.
Amen.
Aliropokwa, si alionyeshwa? Na ni kweli watu wapo.
Mm.
Na tena wanakuja. So God speaks, then action follows. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we must be in the position where we can understand God when he speaks. Now, when God speaks, he can use even somebody mwenye ametoka kwa choo. God can speak na yule mtu ambaye unamuona ni kama anakula nini? Kichaa, mwenda wazimu. Kuna kipindi niko kwa kanisa huko, huduma ni ngumu, mchungaji ndiye anaelewa. Nimetoka kazini asubuhi, ilikuwa around 5. Kukuja kwa church nimefungua hivi, token imeisha. Kuangalia pesa yangu sina hata shilingi. Mama naye hajafika kwa church. Na desturi yangu nikitoka job naingia church ndio niende kwangu. So nikaanza kujiuliza, hii sasa nitauliza aje? Nitalipa aje? Na sitaki kusumbua washirika asubuhi. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu wanafaa kujua wenyewe. Bwana asifiwe. Eh, uko na hii bwana. So nimekaa hivi na tafakari nitafanya aje? Nikasikia tu mleta maingia, pastor niombee, na unajua kuna 1000. Pastor niombee, na akaanguka hapo saa hiyo. Akapiga magoti nikamwambia, nabarikiwe. Sikuomba mambo mengi na naangalia 1000 nikasema na hapa siombi mambo mengi. Amen. Na asubuhi nikaa hivi ya hii kutoka ipelekani. Na ameshaingia. Amen. Na nikaona 1000, sikuomba mambo mengi. Na ubarikiwe ndugu katika jina la Yesu, nasema amen. Na utaacha pombe kwanza leo. Amen. Do you know this guy became a chief usher on?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema oh, Mungu asante. So God can use anybody.
Yes.
Wakati mwingine tusifukuru, tusitotee tu watu hata wakikuja wamechakaa. Mwacheni. Pengine amekuja na milioni 1 na mjui.
Amen.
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 Sasa nikamwambia, hapa ni patakatifu bwana, unanuka pombe. Ile 1000 imeenda. Amen.
Mm. Mm.
Na unajua hata hapo nilienda nikabeba mkate watoto wa mzee. Kumbe juu imetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
So wapendwa, naambia when God speaks, he can use anybody.
Amen.
Hata yule mwendawazimu anaweza kukukanya. Ukamwangalia kutoka ufanye kama wale wanajeshi. Ananiambia nini? Kumbe ni Mungu.
Kumbe ni Mungu.
Do you know the Spirit of God uses flesh?
Mm.
Sawa sawa. You cannot see the Spirit with your naked eyes. So the Spirit uses a flesh. When Jesus was baptized, the Spirit came from heaven and landed ndani ya mwili wa Yesu. Amen.
Amen.
So now God can use a good flesh and wrong flesh to send his message. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen.
So wakati mwingine hata ukipata mtu mwingine ambaye hajielewi amekukanya mahali, enda ufikirie zaidi. Labda it was the Spirit of God by that time imemwingilia na ujumbe umepaswa na ikaondoka ikaenda akabaki tena ameenda taira. Anaendelea, but the message you have received. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understand when God does speak. Ah, amen.
Amen.
Hata wakati unaomba hapa tunakanyaga Bwana, sasa unaendelea kusema kanyaga hiyo mapepo. Even from that place you can hear the, do you know what? God. Wakati tulikuwa naomba pale nikaonyeshwa rangi yetu. Eh? Imekuja tu mbele yangu. Ninaomba ninaona rangi yetu na nikaona vitu zingine, lakini surprisingly nikaona mikono yangu hii na hii nguo tu, ati naona kitu kama anointing oil inamwagwa pale, nikastop kuomba, nikasema God, I want to concentrate nione what's happening. So naona kuna kitu kama anointing inamwagika this morning kwa hiyo land, nikasema bas, maombi ya hapa sasa Umeanza vita kwanza.
Mm.
Amen. Hii si mzaa, maombi hapa si mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzaa kama hujakomaa.
Amen.
Lakini kama umekomaa, hii si mzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So God can speak, God can tell you now whatever you are praying for, now nimejibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we as a Christian, we must reach in a level where we can understand the spirituality. Amen.
Amen.
At times also kwako, piga magoti uombe na useme, Mungu, nataka uniongeleshe. Hata kama hata kujibu saa hiyo, relax. Kuna pastor huko mahali anaitwa Rodi Kopany. Nilikuwa hapo ndio nilikuwa namchezea kidogo. Huyu pastor alikuwa anasumbua Mungu. Jina lake nimemsahau. Kitambo kidogo. Alikuwa anasumbua Mungu. Akasema, Mungu, naenda kununua vitu viwili. Moja itakuwa ni yangu, moja itakuwa ni yako. Hakuna kanisa inaitwa New Beginnings Church. Sasa yeye anakujanga, anakaa kwa yake, anaambia Mungu kaa hapa. Unajua muone, Mungu kaa hapa. Nataka ukuje kwa nyumba yangu hapa, nikuone na macho yangu siku moja. Na he used to say that on a daily basis. Anaongelesha tu kitu hii yake, hiyo ni ya Mungu, hata kuna mwenye anaguza. One day. One day alikuwa akisumbua Mungu. Siku moja alikuwa anaomba kwa nyumba na akastukia mtu kama mwendawazimu amechakaa, amekuja na meza akakalia ile kiti ya Mungu. Sasa na yeye akaanza kutetemeka. Ameenda kakalia, si alimwambia Mungu, nataka siku moja ukuje ukalia hapa ndio nikuone. One day ilichukua, alisema ilichukua kitu kama 6 months. Anaendelea kusumbua Mungu. Sasa siku moja akiwa anaomba, jamaa kaingia hata bila hodi. Kaenda kwa hiyo kiti. Hata hakumtoa. Wakafanya nini, wakapika wakakula. Baada ya kukula, na huyo alikula, lakini kumaliza huyo mtu alimwambia, sikiza, huduma yako inaenda kukua kubwa sana. Huyo jamaa akaondoka. Huduma ya Roho si.
Amen.
Wewe hutaki kusumbua Mungu. Unaomba dakika mbili unaanza ele chai. Kuna wengine wanasumbua Mungu ili Mungu aweze akawaongelesha.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ongeleshwa ukakosa kukua attentive and alert in the spiritual things. Now when God is speaking, you cannot hear any sound. Mungu anaongea usikii chochote. Wewe unasikia tu kanyaga. Sijui anguka nayo. Anguka nayo. Na Mungu naye anaongea na wewe kwa masikio yako unaanguka nayo. Hakuna saa utasikia sauti ya Mungu. Kila utasikia sauti ya anguka na anguka nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why does God speak? God speaks when he wants to use someone. Mungu anaongea wakati anataka kutumia mtu. Wakati Mungu alikuwa anataka kutumia Jona, hakumwambia tu Jona, alimwambia Jona, I want to use you. Toka hapa enda Nineve. Enda Nineve, uambie watu wa Nineve ya kwamba dhambi zao imefika kitini pangu. Wasipotubu nitafanya nini?
Tamaliza.
Nitawaangamiza. Sasa Jona naye akituma akakataa. Anaenda na kupanda merikebu ya kuenda Tarshish badala ya Nineve. Na wacha niwapatie historia kidogo. Unafikiria Nineve iko wapi? Nineve iko mpaka saa hii. Enda tu hapa Iraq. Na Nineve is a province in Iraq. Ukisoma Biblia ama historia inasema Nineve ni Mesopotamia. Ukisoma mahali imeandikwa Mesopotamia ndani ya Biblia ujue hiyo ni Iraq. Amen. Sasa Mungu alikuwa anatuma Jona Iraq, Mesopotamia, Nineve is that province. Hata the Garden of Eden iko Iraq. Kama hujui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wapendwa, wakati mwingine Mungu anataka wewe ukuwe tu makini, be sensitive. Niko karibu kumaliza, niko dakika 5 tu. Be sensitive. Then you will hear the voice of God. Nikiwa Mombasa, kabla sijaanza huduma, nilipigia pastor story kidogo. Kwanza Mungu aliniongelesha, nisikize vizuri. Mungu aliniongeza ndoto nikakataa. Nilikuwa nikisema ni ndoto tu ya kawaida. Hii ikachukua siku 3, hii ndoto ikajirudia. Nikapuuza tena. Ya tatu ikajirudia. Unajua wakati huu sijapata kazi ya maana, nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi ya father ya Catholic. So zile vitu zikutoka misa yao kutoka Rome inawekwa kwa internet. So ni translate, okay, naongea Kitaliano. Ni translate kutoka Italian language to English language. Ndio sasa pastor atakuwa, father atakuwa anasoma. So siku hiyo nilichelewa naingia kazi saa 2 usiku. So naanza kutayarisha kompyuta nianze translation. Usingizi sijui ilitoka wapi, kumbe ilikuwa ni Mungu ndiye alikuwa anataka kuniongelesha. Wapendwa, hata father amefika ananiangalia hivi, amefika kwa ofisi ananiangalia hivi. Na unajua mimi sasa naongeleshwa, nimelala, napokea ujumbe, father ananiangalia hivi. Na akasikia tu anagonga. Akagonga meza hivi. Nikasema sasa, wakati nilikuwa sasa nikasema hapa sasa itabidi niamuke na akili ya Mungu. Amen.
Amen.
Hey, Isaiah. Unajua niliamuka aje? Mark chapter 4 verse 10 says, if you can hear the parables. Nikajua huyu jamaa alikuwa anaomba, kumbe nilikuwa na la. Bwana Yesu asifiwe. Sikuvutwa. Lakini sasa ujumbe kuja nikajua, oh, wacha nipeleke huko. Saa zingine my friend, wengine wanafanya kazi ya watchman. Ukiamuka amuka na style ya Mungu. Ukipatikana, sianze vita na nani? Na supervisor. Kwa mtu amekuza tu hivi, in Jesus name. Amen. Okay, baba. Amen. Wewe utaenda nyumbani. Kama ulikuwa umekanyagwa tu hivi. Thank you Jesus. We will meet at 6 a.m. in Jesus name. Oh, Baba. Hata tafuta kwa oh, ulikuwa unaomba yeye, sasa hapa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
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 So when God speaks, ninapomaliza, wakati Mungu anapoongea, be attentive. Let me tell you, God is busy speaking with us, but we are busy attentive for the other things. Alafu nasema kuna specific people that God normally uses. God is not a God of favoritism. God is a God of all. Amen.
Amen.
He can use this man, he can use this man, he can use this man. Kile ambacho kinatusumbua, we are not attentive to the things of God. We are attentive to our own benefits. The things that benefits our physicality. That is what tunaipatia attentive. Amen.
Amen.
Lakini kwanza leo, if you want God to talk to you, si ati mpaka uende. Pastor, nikwambie kuna kitu ambacho nilifanyikia hapo Naivasha. Siku nilikutana na Patrick ya kwanza. Unajua Patrick alikuwa anaenda wapi? Kwa mtu wa Lejo. Sasa na mimi pia nimeenda huko hapa ile college, nimeambiwa kuna pesa fulani mpaka umalize ndio uingie kwa shule, nikasema wacha ikae. Nikakutana na huyu ndugu. Sasa nikamwambia ndugu, wewe, nilikuwa naenda college kwa higher diploma, lakini nimeleza pesa kidogo. Na sijui mtu saa hii na saa hii usiku. Naomba nisaidie niende nilale kwako. Mahali alikuwa anaenda man of God, kumbe alikuwa anaenda kwa Lejo, kwa mtu wa roho, mtu wa Legio Maria. So akaniambia nisindikize tuende huku, alafu ndio tuende kwa nyumba. My friend, kufika naona watu wanatoa viatu. Nikakumbuka Yeremia 2:25 inasema ya kwamba na ujichunge viatu vyako usitoke kwa miguu. Nikasema sawa.
Amen. Soma ukisoma Yeremia 2:25 nasema na ujichunge sana miguu yako isikose viatu.
Viatu.
Jamaa anaenda anatoa mpaka hizo vitu zake. Mimi nikasema no. Siwezi nikaingia kwa hiyo madhabahu. Mimi pia ni kuhani na madhabahu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaingia na viatu. Akasema toa viatu. Nikasema imeandikwa. Imeandikwa Yeremia 2:25 ya kwamba nijichunge nisikose viatu na nisikimbilie miungu. Sasa sio Mungu ama hiyo roho, Biblia imesema sitoi. Haya, kando huko kando ndio inakaa fanya vitu zako. Amen.
Amen.
Kuna madhabahu zingine kama wewe sasa umekomaa kiroho isikushtue. Amen. Na kuna rasa imeanguka mpaka huko mahali kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, church, thank God for this pastor wetu. Wapendwa, hakuna kanisa utapata na maombi kama hii. Hii maombi inasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona ni mzaa lakini hujui. Mimi najua. Sasa hii maombi hapa tuchanganye na elimu ya Mungu na tukue spiritually connected. My friend, we can even call rain fall now. Sisi wote tunatoka hapo tunaambia Mungu nyesha, makanisa wajue. Ikinyesha tu hivi, kesho hizi zinafungwa zinakuja.
Amen.
Sasa ndio kanisa letu. Amen. Pastor, do you know pale niko msikiti ya Muslim iko hapa? Uko Gedo, Muslim iko hapa, Buddhist iko hapa. Siku moja nikasema hapana. Niko na ibada na Allah hapa unaniweka. Nikasema no. Hii hapana, sitakubali. Siku moja nikafundisha kanisa vizuri, wakakamata kabisa, wakasimama. Tuliondoka. Tukasema nguruwe iende ikufe kwa mlango ya msikiti. Hiyo msikiti waliana. Nguruwe ilienda tu ikaanguka. Kesho mimi naona maspika zinaondolewa zile zinaondolewa wanaenda waliweka tumboni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Haya, nikimaliza nilikuwa nafanya crusade. Sasa hapa wameanika tumbako. Najaribu kusema Bwana asifiwe, nimeweka pulpit ya Bwana asifiwe, lakini nikasema kiseme kama wewe kwenye hizi vitu ndio uchukue kabla sijaanza. Na wamekaa wananiangalia hivi, wamelia, unasikia baba wewe. Baba wewe. Nikasema kuja uchukue hii kitu. Wamekataa, nikasema sawa, utatoa by force. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, hii mvua naona inachapa baridi, ilegeze Biblia. My friend, mambo ikaanza kutana. Ila kuja, ila kuja, nikakutana, hamna tena. Sasa kutana. Lola, Lola, Wakaanza kutoa hivi, nakwambia Mungu sasa legeza mvua. Mvua ikaendana nikaanza na iwaluwe shangwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vingine Mungu anaweza kukufanyia leo. Jana nilikosana na mwajiri wangu. Ati kesho utaingia hiyo na leo utaingia, niko na wageni. Nilimwambia sikiza ndugu yangu, niko mfupi lakini nielewe. One, siku sita hiyo ni yangu na wewe, ya saba yangu na Mungu. Sasa fanya hivi, sitakuja, nitaenda kanisa. Ati kama utakuja hautakanyaga hapo, nikasema ni sawa. Niko hapa nahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 When you understand God, you will do the will of God, not the will of man.
Amen.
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 When you understand God, you will not do the will of man, but you will do the will of God.
Amen.
Najua hata mvua ilitutoa tuko kwa mabati ingine kadogo, hata sitaki kwanza, naomba hata sasa hivi usinipe ushirika. Mimi na bibi yangu na wale watoto.
Hivi ni kama crusade kwa nyumba. Tujiandae. Tumejaa tayari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaa tayari. Ndio tumeanza tukaenda kwa mabati ingine hivi. Lakini sasa hivi msilete. Kwa nini tutawaambia? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusitake aibu ndogo ndogo. Wewe nipate aibu ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sio wapendwa. Nikimalizia nasema hivi. Wewe, hii maombi yetu ya hapa tukichanganya na God's knowledge, my friend, you shall be untouchable. Amen.
Amen.
You shall be untouchable.
Amen.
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 Mungu anataka kuwaongelesha, lakini you people, you are not ready. Now from today, stand and tell God, as from today, I will be giving you, hata ukiambia Mungu, I will give you 10 minutes. If you ever listen, God tell me. Alafu, you be spiritually connection. Sometimes God can even open your spiritual eye. Kwa sababu hata Gehazi alikuwa anatembea na nabii, lakini macho yake yamefunguka. Watu wawili wamekuja tu, nabii anamwambia sikiza, wacha nikuombee, macho yako yafunguke, uone watu wangapi wako kando yako. Alipoombewa akaona jeshi ya mbingu wameshika moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Understand the voice of God. Amen. Na nimemalizia tu. Bwana Yesu asifiwe. Now, ukitaka scriptures utasoma Amos 9:11 hadi 15. Utasoma Yona 1:1, Samueli wa kwanza 3:1 hadi 6. God speaks when he wants to show his majesty. Wakati mwingine Mungu anataka tu kufanya miujiza ingine kwa maisha yako, na ili usikuwe na ile tashwishi na hiyo miujiza, kwanza atakuongelesha. Amen.
Amen.
Ndio aachilie hiyo miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu wewe unaweza. Asante Mfalme kwa sababu Mungu unatufundisha tuweze tukakuelewa Bwana. Kipindi ambapo sasa Bwana ukitoka katika ile hali ya kunyamaza, sasa Bwana unazungumza. Jehova, tunaomba kuanzia leo ya kwamba Mungu tusaidie tuweze tukasikia sauti yako Bwana. Unaweza ongea mchana, unaweza ongea usiku, unaweza ongea asubuhi, unaweza ongea wakati wowote wewe utakalo Bwana. Asante kwa sababu unastahili. Sifa zote na utukufu kujirudia. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana ninaomba na kuamini na tuseme amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi na.